Kwenye giza mshumaa unafifia, kiwa mbazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia.
Mama!
Wewe naye nini uko shamba utani wako eh?
Baby. Baby, njoo nisaidie. Baby. Baby.
Nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa taweza.
Kwa hiyo dokta, hamna namna yoyote ile ya kumsaidia ili arudi kwenye hali yake ya kawaida?
Namna ipo, itabidi apelekwe India, ama kama itashindikana kutokana na kipato cha pesa, kwa sababu kuna madaktari bingwa wanakuja, hilo swala litatuka. Ila kwa hilo usiwaze, kwa sababu tutakuwa karibu, tutaangalia jinsi gani tutakapomsaidia. Sitokutenga, tutakuwa nakuja mara kwa mara hapa. Kuwa na amani.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa kila kitu chokiongea. Ila shida inakuja hapo kama hatutompeleka India, umesema madaktari bingwa wanakuja.
Ndio.
Kimfano akichelewa kufika?
Hapana, hawezi kuchelewa, kwa sababu ni wajibu wao kuja huku. Kila baada ya muda wanakuja huku. Ndio maana nikwambia ni kuwa na subira, hili jambo litaisha.
Sawa.
Kupenda, ulisema bila pesa taweza. Mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa?
Baby, nimefurahi yani kwanza umekuja nyumbani yani kitambo.
Kweli?
Maana nikikuita njoo nyumbani hutaki, unazingua.
Amna bwana baby, sema tu mambo mengi nyumbani.
Mambo mengi gani au tatizo nini labda?
Ha, kazi tu bibi wangu, nikipewa kupika pale nini, naona mambo yanakuwa mengi.
Wewe waga ni kaongoongo.
Hapana bwana.
Nakwambia kabisa ukweli, waga ni kaongoongo.
Kweli mimi baby mwongo.
Muongo ndio.
Mimi baby sio mwongo bwana.
Kwanza kuja kwenye tuelewe ni hapo mkuja kwa mbinda yani.
Hamna bwana baby. Sema kwanza mimi si uliniambia nije tu hela ya dela.
Ah, wewe unawazaga hela za dela tu. Lakini mimi nikikwambia nataka je tuishi wote maskani hapo unazingua.
Hamna baby.
Ah, leo sio maisha bwana. Kwa hiyo nije nikuchukue lini nyumbani?
Ili sikia siku unakujaga lakini baby wangu.
Sasa nataka nikuchukue official, nakaa nyumbani hapa mimi na wewe pika pakua. Ndio hivyo yani.
Baby nikwambia lakini mambo bado hayajakaa sawa.
Mambo gani? Yaani niambie ni mambo gani haya?
Bado tu mambo ya kifamilia hayajakaa sawa bibi wangu. Yakikaa tu sawa mimi nakuja.
Sawa. Acha nisubiri.
Kweli?
Acha nisubiri.
Basi jambo jema.
Ah, sasa nilikuwa nakumisi yani au nikubebe nikupeleke chumbani.
Wapi baby, sitaki bwana, mimi nakujua ukiingia tu chumbani mambo yanaanza.
Ah, twende bwana. Mm-mm.
Baki salama. Mwenzangu bingwa kukesha, kunipa presha, mara unichiti na wana.
Rose, kwanza asante kwa kuja kuniona. Kama unavyoona hali yangu ndugu yangu. Ipo hivi sasa hivi.
Pole sana. Rafiki yangu. Pole sana rafiki yangu.
Mai. Mai. Huyu hapa ni rafiki yangu.
Hapa yupo hapa yupo.
Huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Rose. Tulisoma naye na ni rafiki yangu ambaye tunasaidizana kwa mambo mengi sana. Samahani nilikuwa sijawahi kukutambulisha, ila naomba leo mjuane.
Karibu Rose. Asante. Nisikie upo nyumbani. Asante, karibu sana pia na wewe. Ndio kama hivyo hali ya rafiki yako unavyoiona. Tunapambana ili arudi kwenye hali yake. Ni muhimu sana. Ni mipango tu ya Mungu Karibu sana.
Kweli.
Ila na mimi rafiki yangu utakaa sawa tu, Mungu yupo na wewe. Ni changamoto tu za kidunia hizi. Ah, wifi yangu, mimi nilikuwa na kazi kule nyumbani, nikasema acha nije nimuone kwanza rafiki yangu. Kaka hapo.
Naam.
Pole sana na kuugua, Mungu akusimamie. Nitajitahidi kila siku niwe nakuja kukuona. Pole sana. Mimi najua unachopitia sasa hivi. Acha mimi nijirudishe nyumbani jamani.
Ah, asante.
Haya bwana.
Odi. Chira.
Oa.
Oa, vipi?
Kama kawa, karibu jamaa.
Mambo kaise.
Oa, full.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona zamani sana ndugu yangu afu?
Da. Mambo nimepoa hapa, nacheki movie. Sema unajua nini? Ah, sema safi umekuja. Nilikuwa sasa nikupigie hapa.
Wewe tangu lini ndugu yangu kaanza kunitafuta?
Ah, yaani nilikuwa sasa nikupigie sema. Unajua nini mwanangu?
Eh.
Da, I say, kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nilifanye. Lakini nilikuwa nilifanya yani kwa ni kama vile kwa kukurupuka. Nikaona si mbaya nikushirikishe wewe kama my brother, unaona?
Mhm.
Da.
Hebu twende kwenye pointi halisi.
Okay.
Kitu gani unachokimaanisha?
Unajua unamfahamu Lei? Lei yule ambaye ni mjukuu wa Bindilo, yule Lei kale ka white white kale kembamba.
Eh, nishampata eh.
Bwana yule Lei bwana, kuna kitu ambacho ameniambia.
Mm.
Lakini hicho kitu mimi kama kinanitatiza, unaona? Yule bwana tunafahamu kama ana mume.
Mume wake si yule ambaye anatoka toka anaenda nje sana.
Eh, anafanya makazi kazi nini kule nje.
Eh.
Eh, sasa yule bwana bahati nzuri au bahati mbaya amepata na ukipofu.
Kipofu?
Hatukukutana hivi, wai tuwachane hivi, matus na bado nko chini, wish basi ungekuwa mimi, nizike bado mapema, unaisingekuwa vyema, we ubaki salama. Mwenzangu bingwa kukesha, kunipa presha, mara unichiti na wana. Kisa mi mnyonge siwezi sema, na nikisema unanitishia tutaachana. Ndo nilipe jema kwa baya.